Sevilla Spain ilipiga fainali ya Europa League ambapo Eintracht Frankfurt alikutana na Glasgow Rangers ya kutoka Scotland. Bingwa mpya wa Europa msimu huu ni Eintracht Frankfurt baada ya ushindi kwa mikwaju ya penati 5-4, Aaron Ramsey akikosa mkwaju wa nne kwa upande wa Rangers. Bwana, hawa Rangers nyie ndugu zangu wawili tuliamini kwamba huenda wakachukua ubingwa wa Europa. Walikoma wapi ndugu yangu Mreno?
Ya, alikuwa kwenye changamoto ya mikwaju ya penalty, bwana Liso.
Haina fundi kweli. Haina fundi kweli.
Yeah, of course wakati mwingine wanasema kwamba penalty zina mwenyewe. Mchezaji ambaye kakosa ni ana experience kubwa zaidi. Wengi tunakumbuka toka 2011 before hajaondoka kwenda Juventus kule Italy. Amecheza Arsenal kwa muda mrefu sana. Yes, alifanya maamuzi ya kuondoka, mshahara ulikuwa mnono sana pale Juventus. Na ni bado ni mchezaji wao, yupo kwa mkopo pale, yupo on loan. Lakini walinufaika siku ya jana kupata goli. Baada ya kufunga goli walifanya mistake nao wenyewe pia kwenye marking. Mwisho siku akampa advantage Frankfurt kuweza kufunga lile goli. Ilihitaji tu kuwa bora hasa kwenye kuzuia defense. Walienda 120. Yes, ndani ya dakika 90 maana yake ni 1-1. Kwenye 120 bado hakuweza kumpata of course Mbabe. Changamoto za mikwaju ya penalty ndo zilikuja kufanyaje kwenda kuamua. Ilikuwa ni penalty 5-4. Kwa hiyo penalty ambayo walikosa wale Rangers ilikuwa ni ambayo ilipigwa pia na Aaron Ramsey. Kwa experience ya kwake na baadhi ya vitu vingine vingi, of course tutampa credit goalkeeper wa Eintracht Frankfurt. Positioning ya kwake, awareness ya kwake kwenye lile tukio la penalty lilimsaidia sana kuhakikisha kwamba anaiokoa timu. Mlikuwa mmetanguliwa, mlipigwa goli zuri sana. Kuna shimo moja Lissu tunasema kwamba wakati kiungo kikifanya makosa, makosa mengi huwa yanaenda kujitokeza kwenye eneo la safu ya ulinzi. Defender wao mmoja aliteleza bwana. Kanikumbusha tukio la Liverpool wakati ule dhidi ya Chelsea. Steve G na nani na Demba Ba, si ndivyo?
Na Demba Ba.
Steve G anateleza ndo anapoteza umiliki wa timu, wananufaika wale Chelsea wanaenda kufunga goli. Na jana imetokea hivyo hivyo. Kwenye harakati za kuhakikisha kwamba mnahitaji kudefense vizuri, defender mmoja akateleza katika kukimbia. Kwa hiyo ikampa advantage zaidi ya opponent na Rangers akaweza kufunga lile goli. Simple kabisa. Huhitaji nguvu kubwa sana kwenye kulifunga goli. Lakini Rangers na wenyewe waliamini katika kuhakikisha kwamba haya kupambana zaidi uwanjani, mjitoe sana uwanjani, ni final stage, haina cha kupoteza. Ukishapoteza mmepoteza. Hakuna mtu ambaye aidha atashinda hapa atavuka kwenda kwenye stage nyingine. Kombe ndo lile pale, linahitaji kuchorwa jina la mtu ambaye atakuwa bingwa. Kwa hiyo mimi ambacho nimekiona siku ya jana ni kwamba hakukuwa tuna utulivu wale Rangers, walipata pia nafasi nyingi sana, walicreate za kutosha. Ni ukatili tu ambao ulikuwa umeshindikana kuhakikisha kwamba anatumbukiza ule mpira nyavuni. Otherwise of course was a good game binafsi nilivyoshuhudia. Ya ilistahili kuwa mechi ya finali UEFA Europa League. Hem, tuone finali UEFA Champions League itakapokuwa, lakini hii ilikuwa game ngumu sana. Ukishaona kwamba mmeenda hadi 120, mmeenda kwenye matuta. Wengi watu tamani kuona mechi inamalizika ndani ya dakika 10, sijui dakika 20 au 45 za kwanza, kama ile ya Spurs dhidi ya Liverpool wakati ule. Yaani hata ni haujaenjoy hata cha kuenjoy, selection mbovu ya kikosi, hakuna mbinu, ufundi wa wachezaji nini, unampa tu credit kwamba Klopp hii finali kwa ya kwako. Unaonekana ulijiandaa kuliko Mauricio Pochettino. Kwa hiyo they deserve kuwa finali ya Europa League hasa hii. Na Frankfurt of course wame deserve kwenda kwa mabingwa. Walicheza sana kimbinu na kiufundi zaidi kwa wachezaji.
Bwana sawa, lakini ndugu yangu Makmush, nimeona kuna baadhi ya wadau ama watu ambao wanashabikia soka barani Ulaya baada ya kushuhudia masi ya mashabiki ambao walijitokeza huko Spain kutazama huu mchezo wa fainali ya Europa wakishuhudia Rangers akipoteza kwa mikwaju ya penalty, wamesema kwamba hii ni achievement licha ya kwamba wamepoteza, lakini wamefanikiwa kutokana na kwamba wameweza kuiaminisha dunia kwamba klabu ambayo inatoka kwenye ligi ndogo inaweza ikafanya makubwa kwenye michuano ya Ulaya.
Naam.
Bila shaka hichi ni kitu ambacho kesho na kesho kuta tusishangae club kutoka labda ligi huko ya Norway ikaingia fainali ya UEFA Europa League. Ama unaamini tu msimu huu imetokea bahati mbaya tu kushuhudia timu za kawaida kwenye ligi zao zinakutana kwenye fainali ya UEFA Europa?
Unajua Eintracht Frankfurt ni timu ambayo tunaweza tukasema kwamba tusiipe udogo sana, kwa sababu katika timu ambazo zinapatikana kule Bundesliga Ujerumani, kati ya timu ambazo ni ngumu pia hawa Frankfurt huwezi ukawakosa. Sawa, Ligi ya Ujerumani imekuwa na bingwa mmoja mara nyingi, lakini haitoi maana kwamba ni ligi mbovu. Jaribu kuweza kuwatazama Bayern Munich ambaye tunamweka kwamba ndio bingwa ambaye anatawala kule kwenye soka la Bundesliga, lakini jaribu kuweza kuwatazama hawa Frankfurt, jaribu kuweza kuwatazama RB Leipzig, jaribu kuweza kuwatazama Borussia Dortmund, hata wale TSG Hoffenheim. Hizi ni timu ambazo zinaonekana kabisa kwamba sawa kwao kwenye soka lao inakuwa ni ngumu kuweza kumbiti Bayern Munich, lakini zinapokuwa zinatoka unajaribu kuona namna ambavyo zimekuwa zinapambana. Wana wachezaji bora sana ambao wamekuwa wanaifanya ligi ile kuwa ligi ngumu. Ni ligi ambayo kwa watu wa kubeti wanaifahamu kwamba timu zinapokuwa zinacheza wao wanauhusudu sana kuweza kufunga. Yaani kwamba hauwezi ukaona eti timu zimecheza mechi tatu afu hamna timu ambazo zimeweza kufungana zote mbili. Na hiki ndicho kitu ambacho kinaipa credit sana ligi ya Bundesliga Ujerumani. Lakini tuje kwa Glasgow Rangers. Hawa tunaweza tukasema kwamba kwenye ligi ya Scotland, si kwamba ligi ya Scotland na yenyewe ni ndogo kiasi hicho. Wana miamba hapo, tunawazungumzia Celtic.
Ndio hiyo miwili tu ndugu yangu Makmush, kuna mingine?
Ukimwacha Celtic, jaribu kuweza kuangalia Aberdeen. Ni timu ambayo pia na yenyewe imekuwa inafanya makubwa. Ukiwatoa Aberdeen, kuna wale Hearts ambao pia na wenyewe wamekuwa wanafanya vizuri, lakini tusisahau historia ambayo waliiweka Dundee United. Kule kuna Dundee mbili, kuna Dundee FC na kuna Dundee United. Dundee United wamekuwa ni timu ambayo iliteremka mpaka daraja, lakini wamerudi wakati huu wanafanya vizuri sana, yani wanataka kuweza kuurejesha ubora. Sawa, Celtic alikuwa ametawala kwa kiasi kikubwa, lakini mwangalie Steven Gerrard, Steve G, baada ya kwenda kwenye kikosi cha Rangers akaweza kuweza kuibadilisha na mwisho siku ule utawala wa Celtic ukawa umepotea. Angalia ligi ya wakati huu ya Scotland namna ambavyo imekuwa. Celtic kachukua ubingwa, lakini hawa Rangers wamepambana naye mpaka kwa dakika za mwisho. Kwa hiyo si kwamba ni timu ndogo tukaziweka kwenye timu ndogo kiasi hicho, ni timu ambazo zina ukubwa wake ambazo zimeweza kufanya. Jaribu kuweza kutazama watu ambao wameweza kuwaondoa. Hawa Celtic, hawa Rangers ambao tunawazungumzia wamefika fainali, wameweza kuwaondoa RB Leipzig, timu ya Ujerumani, lakini jaribu kuweza kuwatazama Frankfurt vigogo ambavyo wameweza kuwaondosha. Kwa hiyo ni timu ambazo zimeweza kujipanga, ni timu ambazo ziliweza kuwa na malengo na malengo yameweza kufikiwa. Fainali ilikuwa nzuri sana, nilienjoy kwanza. Kwanza nilienjoy jukwaani namna ambavyo mashabiki waliweza kugawana. Unajua hawa Frankfurt mashabiki wake wamekuwa wanasafiri na timu zaidi ya mashabiki 30,000 kila sehemu ambayo wanakuwa wanaenda. Lakini jana waliweza kukutana na Rangers ambao mashabiki wao pia walikuwa ni wengi kupita kiasi. Wakagawana uwanja, jaribu kuweza kuona huku blue huku nyeupe. Ilikuwa inapendeza kweli kweli.
Kwa hiyo mbunge ilianzia nje ya uwanja,
Naam. Na kitu kingine ambacho nikiongezee kwa mashabiki wa Frankfurt, hawa kwenye uwanja wao wa nyumbani wameng'oa viti vyote. Yaani kwamba ikiwa ina maana kwamba kama unaenda kuangalia mechi kwenye uwanja wa Frankfurt, uhitajiki kuweza kukaa chini.
ni kusimama tu.
Unahitajika kuweza kusimama na kushangilia muda wote. Jana amekutana na mashabiki vichaa wa Rangers, kwa hiyo ilikuwa ni mbungi ambayo nilienjoy kupita kiasi.
Kuhusu mashabiki vichaa, ukienda kule Borussia Dortmund kwenye dimba la Signal Iduna Park, wale mashabiki wao wanajiita the Yellow Wall.
Iduna Park.
Hivi unajua uwanja wa Dortmund wale kuna upande wamewekewa paka nyavu, mashabiki kwamba kuna nyavu,
Si Dortmund peke yake. Timu nyingi za Ujerumani zimewekewa nyavu kwa sababu ya ukichaa wa mpira.
wamewekewa nyavu nyavu zao.
Kwa hiyo pia Frankfurt pia anatokea huko huko.
Mseto wa habari za michezo.
Schroeder all the way.